Mkoa wetu wa Morogoro hakuna shule za ufundi. Mimi nimesoma Ifunda Technical Secondary School Iringa. Ndio maana nimekuja kuwa engineer baadaye, kuwa mwalimu na engineer. Base nimesoma Ifunda Technical Secondary School. Nimesoma electrical and electronics. Na trade test grade 2 ya electrical, nafanya wiring ya nyumba, vifaa vyote vya umeme mimi natengeneza. Na ndio imenipa channel ya kuweza kujua vitu vya umeme, nikaenda kusoma IT engineering. Kwa sababu kompyuta niliyoisomea huwezi kuifanya vizuri kama hujui umeme. Unaona eh? Sasa kama Iringa wasingekuwa na shule ya ufundi Ifunda, mimi ningesoma kule? Kwa nini niambieni Morogoro hakuna shule ya ufundi ya sekondari? Niambieni. Tuna matatizo gani hili ghala la chakula? Nataka liwe ghala la elimu sasa, kuwe na technical secondary school. Na ili tupate watoto wanaoenda technical secondary school, nyie walimu wakundi wanatakiwa muandae. Natakiwa pia kuwe na vituo vya ufundi. Muandae watoto wenu kisaikolojia kujua kwamba wanatakiwa wasome shule za ufundi. Ni tuenda uchumi huu wakati wa kuimarisha. Uchumi wakati tumeshaufikia. Tunaenda kuimarisha uchumi wakati wa viwanda. Bila watoto kujua ufundi, nitatengeneza hizo mashine? Sasa ni Morogoro nitakuwa tuimarishe watoto wetu wawe na ufundi. Naomba mkaimarishe zile PPTE katika shule zenu. Zile vituo vya ufundi vya shule zenu. Na mkaweke kwenye mikakati kabisa mnaenda kuiweka ili kwamba watoto wale wafanye mitihani, wapate vyeti na muwafuatilie watoto wanaenda wapi wanaomaliza shule hizo, na kuwe na walimu wa kutosha shule hizo na ufundi unaostahiki. Ufundi umeme uwepo. Ufundi umeme kila vituo hivyo uwepo. Kwa nini nasema uwepo? Sasa hivi tuna Stiegler's Gorge, lile bwawa la Mwalimu Nyerere. Umeme sasa utafuliwa mkubwa huko katika mkoa wa Morogoro unapita hapa. Mafundi mnataka watoke mikoa mingine?
Hapana.
Watoke mkoani kwetu. Umeme utakuwa mkubwa, utaenda mpaka majumbani. Hawa watoto tunaowaandaa wakijua umeme, si ndio wataenda kutengeneza kwenye majumba yetu? Ustawi wa mkoa wa Morogoro utakuwa hujaimarika? Utaimarika.
Sana sana.
Tunafanya haya yote kwa ajili ya ustawi wa mkoa wa Morogoro uweze kuwa mzuri na uchumi uweze kukua katika mkoa wa Morogoro. Ufundi nimeshaongea. Mkasimamie pia mitihani. Hamna kusema oh, hawajaleta mitihani kutoka NECTA, sijui hajatoka baraza wapi. Mkasimamie nyinyi, hakikisha kwamba mitihani watoto wanafanya, wanapata vyeti na wanafikia malengo yao na muwafuatilie. Sawa?
Ndio.
Wewe hapo. Manispaa hapa tumeweka malengo, ikiwezekana Morogoro sekondari iwe shule ya ufundi. Nenda kashirikiane na yule Gonjo. Shule ile iwe shule ya nini? Ya ufundi. Itaanza kuphase out kidogo kidogo. Lakini wakati huo huo na nyie mkaweke malengo, je, wapi tunaweza tukaweka shule ya ufundi kama ilivyo mikoa mingine. Na ninasema hili kutokana na ilani ya chama tawala. Hii ninayo hapa mezani. Mnaiona hii? Inaeleza kwamba kila mkoa uwe na shule ya technical secondary school ya ufundi. Mkoani kwetu hamna. Kwenye wote mkaweka mikakati huko. Kila muda akiweka, tukifanikiwa hata zikawa nyingi si ni vizuri? Kawekeni huo mkakati.